Kama timu tumeendelea kufanya maandalizi tukiamini ni mchezo muhimu na mchezo mgumu kwa sababu Simba ni timu nzuri na wanaongoza ligi pia, lakini kwenye kikosi chetu tumeendelea kuimarika kila siku. Tunatarajia kuwa na mchezo mzuri kesho. Tuombe Mungu wachezaji waamke salama na wakifanya kile ambacho tumewaagiza. Inawezekana ikawa ni dabi bora sana kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu nimeona Simba Queen wanapocheza na Yanga Princess namna ambavyo tunacheza kwa sasa hivi. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki tu kwamba kwa kesho wataenjoy, watapata burudani nzuri kupitia kwenye soka la wanawake, kwa sababu ni muda mrefu kidogo tangu mwaka umeanza hakuna dabi nyingine ambayo imefanyika. Kwa hiyo nafikiri wale wapenzi ambao walikuwa na hamu ya kuona dabi basi kesho wataiona. Tumekuwa na michezo mizuri hivi karibuni, lakini tunatamani kuendelea kushinda mechi zetu, na hiki ni kipimo sahihi kwenda kucheza na timu kama Simba, kwa maana kwamba ndio timu bora ambayo inaongoza ligi. Kwa hiyo namna ya kujua kama timu yako imeimarika ni lazima ucheze na timu bora. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tunacheza mchezo mzuri na mgumu, lakini wachezaji nimewaondoa kwenye pressure wa kuamini kwamba huo ni mchezo ambao ni wa kawaida kama michezo mingine, lakini tofauti yake ni kwamba ni mchezo ambao unabeba hisia za Watanzania wengi na mashabiki wa mpira. Kwa hiyo ni mechi tofauti ambayo inakuwa na maandalizi tofauti, na sitaki kuwaingiza pressure wachezaji wangu kwa maana mchezo wa kesho, na waamini katika kile ambacho nawaagiza mazoezini wanaweza kwenda kukifanya.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vyema. Makocha na benchi zima la ufundi wamefanya kazi yao kwenye viwanja vya mazoezi. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwenda kupambana na kujitoa ili kuweza kupata alama tatu muhimu. Kwanza kabisa tumewaona wapinzani wetu katika yale mashindano ya Samia Cup. Pili, tutaingia kwa kumheshimu mpinzani wetu. Na imani katika makosa madogo ambayo atayafanya tutatumia kupata matokeo. Hatuna changamoto yoyote, kama nilivyosema tumejiandaa vyema. Katika mashindano ya Samia Cup hatujakutana na Simba, hatujabahatika kukutana nao, tumecheza na JKT. Tumebahatika kuwafunga goli 3. Kwa hiyo kama nilivyosema tumeona mechi yao na pia tumeona mapungufu yao na tumewafanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo na imani mchezo utakuwa mzuri.